Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na mshambuliaji kinara wa mabao ama mpachika mabao ndani ya msimu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa katika ligi ya NBC tayari ameweza kupachika mabao 11. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Katika siku za karibuni tuweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club kunako dimba la Kaitaba, basi waliweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1, lakini mchezaji Moses Phiri hakuweza kuendelea na mchezo hii ni kutokana na kupata injury mbaya ambayo iliweza kumfanya kuondolewa ndani ya uwanja na nafasi yake akaingia Kibu Denis. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuna taarifa mbaya kuhusiana na mchezaji huyu kutokuonekana ndani ya uwanja kwa takribani wiki mbili. Ukiangalia hili ni pengo kubwa kwa wekundu wa Msimbazi kwa sababu mchezaji huyu ndiye anaonekana kuwa machachari na kuscore vizuri pale anapopata nafasi. Sasa habari zikufikie ni kwamba Moses Phiri kwa sasa anauguza majeraha ya mguu wake na atakuwa nje ya uwanja kwa takribani wiki mbili kama tulivyokuambia hapo awali. Kwa hiyo baadhi ya michezo ya wekundu wa Msimbazi ambayo anakwenda kuikosa mchezaji huyu ni mchezo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC na mchezo wa tarehe 30 Disemba ambapo Simba atakuwa katika dimba la Mkapa wakicheza na Wajelajela Tanzania Prisons. Kwa hiyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi hili ni pigo kubwa sana kwa sababu ukimwangalia mchezaji huyu ana muhimili mkubwa wa kuscore na kufanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini inayosemekana kwamba alimchezea rafu mbaya mchezaji huyu ni mchezaji Abduli Makame aka Kitanta, ambaye naye pia aishie kumchezeaga mchezaji Shomari Salum Kapombe rafu mbaya. Kwa hiyo watu wengi wameweza kumwataki mchezaji huyu na kudai kwamba huenda anatumwa ili kuweza kumchezea rafu mchezaji huyu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Abduli Makame aka Kitanta ameweza kujibu hizi shutuma ambazo anahusishwa kwa upande wake yeye kumchezea rafu mbaya mchezaji Moses Phiri ili aweze kumuumiza. Ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye na Moses Phiri, kisha kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: ilikuwa hivyo maumivu ambayo nayo Phiri, mimi pia nina tofauti, yeye Simba, mimi ni Kagera tu, ila hii ndiyo hiyo mguu wangu umepita kwa Phiri aliyopiga mguu wangu, na ndiyo kisa cha kupata maumivu yeye na mimi pia. Sasa naona imekuwa mimi nimecheza rafu, najiuliza ni ipi rafu hapo. Narejea tena, anataka kupiga shuti golini, hakuangalia mimi niko wapi. Nilichofanya mimi ni kuondoa mpira na kupiga mguu wangu. Tatizo hamuangalii nini kimetokea. Hasira mumeweka mbele tu, mmeweka mbele, utu ni bora kuliko kitu. Huyo ni Abduli Makame ambaye kwa upande wake kunako mtandao wa kijamii wa Instagram anatumia jina la Abduli Makame OG42 akijaribu kujibu shutuma za yeye kumchezea rafu mbaya mchezaji Moses Phiri kumpelekea kukosekana ndani ya pitch. Kwa hiyo watu wengi waliweza kumwataki mchezaji huyu na kuona kwamba anacheza rafu kwa makusudi, lakini ndio hivyo, yeye ameweza kukanusha na kusema kwamba yeye alikuwa anajaribu kucheza mpira, kwa hiyo mguu wake aliokoa mpira, alafu Moses Phiri yeye ndio akaenda kupiga mguu wa Makame. Kwa hiyo kwa upande mwingine hakudhamiria kucheza rafu kama watu wengi wanavyotafsiri, lakini ndio hivyo, Moses Phiri kwa upande wake ameweza kupokea yote kwa yote, ni mchezo wa mpira wa miguu, lakini ndio hivyo atakosekana ndani ya uwanja kutokana na kupata injury hiyo ambayo imemweka nje na atakuwa nje ya uwanja. Inaifanya idadi ya wachezaji majeruhi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kufikia watatu, yani Peter Banda ambaye naye pia alipata majeraha ya enka, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Israel Patrick Mwenda. Hebu aenda eneo la comments kwa hiki ambacho amekisema Makame OG. Wewe nini maoni yako? Nini opinion zako? Nini eneo la comments kwa comment. Asante, bye bye.